Jambo na karibu katika Jokes News kukuletea dakika kadhaa za habari, maelezo, uchambuzi. Jina langu ni Mafole Kikeke nikiwa hapa Ubelgiji, na leo tutaangalizia duru ya siasa huko nchini Tanzania baada ya uchaguzi. Tuko na Mheshimiwa Lissu aliyekuwa mgombea wa urais. Mheshimiwa, habari ya saizi tena?
Salama kabisa, hujambo?
Si jambo sana mheshimiwa, umetuacha matatani kukimbia nchi yako na kuja Ubelgiji.
Nani alikwambia kwamba nimewaacha matatani? Wewe kwanza kabla ya wote ngoja nikupige risasi, nikupige sachi, pengine umeagizwa wewe.
Hapana mheshimiwa.
Subiri kwanza, wewe tulia hivyo hivyo.
Naam.
Haya, niulize maswali yako.
Mheshimiwa, umewacha wapigaji kura wako katika hali ya utata zaidi.
Utata upi?
Hawaelewi umekimbia, umekula hela ya chama, umekimbia mheshimiwa.
Nani alichanga zile hela? Nani alithibitisha kwamba nimekula hela? No research, no right to speak.
Sera yako ya ushoga pengine imekusaidiaje katika kupata kura?
Hilo ni swali au unataka kunikashifu?
Hapana, sikukashifu mheshimiwa, na ni sera ambayo ulikuja nayo.
Kwa nini unaniuliza maswali ya kuniletea ugomvi?
Hapana, sikuletee ugomvi mheshimiwa, ni sera ambayo ulikuja nayo mheshimiwa.
Sasa sizungumzi hilo jambo, uliza swali lingine. Na kama huna swali, hacha niende nikapumzike. Nipo huko, sitaki matata na mtu yoyote yule. Kwa hiyo jambo kama hilo siwezi nikalizungumzia
Mheshimiwa, naam, huu ni mheshimiwa,
tena. Siku nyingine ukija kunioji, piga kwanza simu, sio unanikuta tunafanya mazoezi unaniojioji tu.
huyo ni Mheshimiwa Lissu,
Wewe unielewe ninavyolizungumza jambo langu.
ni Mheshimiwa Lissu. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa tuko Ubelgiji na usiondoke, kanasi.